Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Naomba tumuongezee makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nifunge nafasi ya salamu hapa, na hivi sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha balozi wa amani duniani kupitia Shirikisho la Amani UPF, Universal Peace Federation, lakini pia ambaye yeye ni balozi wa mazingira kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Vile vile ni mwenyekiti wa mashehe na maaskofu wapenzi wa Yanga Tanzania, na ukizingatia leo ni siku ambayo Yanga inacheza, Ad-Doktor Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi kwa ajili ya nasaha, lakini pia na kukaribisha mgeni rasmi. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa kaka yetu Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko, ukimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa kaka yetu Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Amon Mpanju, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania Mchungaji Silayo kutoka Kilimanjaro, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania Askofu Israel Gabriel Maasa kutokea Arusha, Mheshimiwa mratibu wetu Dada Fatma Kikdis pamoja na mratibu Mchungaji Tumbotele, Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi wa Idara ya Dini Sheikh Talib Ahmed Abdallah. Najaribu kuangalia high table yetu, tunaye Mheshimiwa Butiku, tunaye Profesa Ibrahim Haruni Lipumba. Utatusamehe mzee, ilikuwa utoe salamu, lakini kwa sababu ya ratiba za mgeni rasmi utatusamehe sana. Lakini Mheshimiwa Azan Zungu, Mheshimiwa Idi Azan, mbunge mstaafu wa Kinondoni ambaye ni katika wadhamini wa chombo chetu, pia ulikuwa na nafasi yako ya salamu, lakini ratiba ya mgeni rasmi inatuzuia. Mheshimiwa Nduvini Masudi Nduvini ambaye ni mdhamini wetu wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania, mwenyekiti wetu wa kamati ya maadili Mzee Molel toka Kilimanjaro, namuona DC wetu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu Mpogolo ambaye yeye ni mlezi wa JMAT katika wilaya ya Ilala. Lakini kaka yetu katibu mwenezi Bananga Ali Bananga, hebu ungekuja kutoa salamu kidogo, kwa sababu wewe ndio unatawala kwa upendeleo. Toa salamu dakika moja.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani yetu, Tanzania yetu. Daktari Comrade Dr. Mashaka Biteko, viongozi wa JMAT, itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na Chama cha Mapinduzi kuwashukuruni kwa kuikutanisha Tanzania mahali pamoja kwa utulivu na furaha na upendo. Leo Waislamu tumekutana, Wakristo tumekutana, tunaabudu kwenye mizimu tumekutana, na kila mmoja imekuwa ni jambo la furaha, na Mungu awabariki sana. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Katibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, huyu kijana anajua itifaki, kwa hiyo mumtazame kwa jicho la rahma. Angeongeza maneno ningemwona hatoshi. Lakini pia tunaye, naona waifu wangu yuko hapa, Husna binti Abubakar Zuberi.
Najua msipowatajaga hawa nyumbani kunakuwa hakukai vizuri. Mheshimiwa Balozi wa Iran Hussein Elvandi, lakini dada yetu Madam Leontina, balozi wetu wa Burundi, Dr. Rajab Mudir al-Markaz al-Islami al-Masri, katibu wetu wa idara wa kamati ya maadili Profesa, na kuona huko hapa, lakini naona wako wengi sana pale, Sheikh Al-Amin bin Ali, Sheikh Amin Hassan, Sheikh Hilal Kipozeo, Sheikh Mazinge, Maulana Safiri yuko pale, Ukti Zubeda namuona pale, mwanasheria wetu namuona pale, Mama Teri mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii, Mama Mwana Mkasi, wengi nawaona pale, lakini Bi Mariam Mtambo mwenyekiti wa JUAKITA yuko hapa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, Mr. Mahmud, Mr. Abba Mohamed Fak, wako wengi ambao nikiona haraka haraka na wakumbuka, lakini ndugu zetu wa Bohora wakiwakilishwa na mtoto Adam J, Murtaza Adam J, yuko hapa. Lakini Budha, Mabudha mngesimama, naona kiongozi wa Mabudha Afrika yuko na timu yake pale. Lakini Masing, naona Masing pale, Singa Singa wako pale, ambao wote ni wajumbe wetu wa. Lakini naona pia Ibadhi, nimeona kina Saleh hapa, Firdausi wako pale Ibadhi. Lakini nimeona pia Bahai, wenzetu wa Bahai wako hapa na wengine mbali mbali ambao nisingeweza wote kuwataja kwa ujumla wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika uwanja huu ni wako, na mimi sina maneno mengi ya kusema kwa sababu kazi tuliyoitaka ifanywe kupitia kongamano hili la amani duniani katika siku ya amani duniani kama leo ni kuiombea nchi, na viongozi wa dini wamefanya kazi hiyo, wameiombea nchi, lakini pia wametoa nasaha zao mbalimbali. Kama inavyofahamika kwamba nchi yetu hivi karibuni imepitiwa na mabalaa na mitihani mbalimbali ya watu ambao wanatajwa wasiojulikanwa. Lakini mimi nasema kwamba hakuna wasiojulikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwajui sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu wanajulikana. Kwa hiyo tulichofanya ni kumkabidhi Mungu kwa hao wasiojulikana kwetu, lakini wanajulikana kwake. Abadilishe basi hata mioyo yao, waache jambo hili ambalo la kuwatia hofu wa Tanzania, waache mambo haya mabaya ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kuwaombea, ndio kazi ya manabii na mitume, ni kuwaombea watu watendao maovu. Kwa hiyo tumemkabidhi Mungu abadilishe mioyo yao, na nyinyi mtaona kwamba jambo hili litaisha mara moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza. Mwenyezi Mungu anasema walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia majeshi hayo Mwenyezi Mungu atatubadilishia amani ya nchi yetu itabaki kuwa ni yenye kuendelea, na yale yanayotupitia yote yatakoma mara moja, kwa sababu dini zetu zinahubiri amani, dini zetu zinatuelekeza. Nikisoma katika Waebrania 12 mstari wa 14, tunaona Masihi pale anasema ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Hiyo ni Biblia ya Kiarabu. Tafsiri yake ni kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kweli yule ambaye wamesalimika watu wote, amewapa amani watu wote kutokana na adha ya ulimi wake na mkono wake. Kwa hiyo mafundisho ya Jesus alayhi salam na mafundisho ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam yote yanatuelekeza katika jambo moja la amani. Na leo ikiwa ni siku ya amani, tunaadhimisha kwa sababu Rabbuna Rabbu Salam, Mola wetu ni Mungu wa amani. Kwa hiyo tunapoadhimisha jambo hili, min sha'airillah, ni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtangazia amani. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama unavyojua kwamba wamesema hapa viongozi, kazi hii haikuwa rahisi, kwamba hivi sasa tunakaa katika sura hii ya pamoja, tukipendana, tukionyeshana utu, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Tunaonyeshana udugu wa kibinadamu, lakini pia tunaonyeshana ukhuwatu alwataniya. Ukhuwatul wataniya yani ni udugu wa kinchi, kwamba sisi ni Watanzania. Na sasa hivi tunaweza kuzungumza, tunaweza kutaniana, tunaweza kucheka pamoja na hatuhofiani. Kuna kisa kimoja, who is missing a lot. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna kisa kimoja cha padri na shekhe. Shekhe na padri kuna wakati walialikwa semina kule Nairobi, Kenya. Basi siku moja padri yule alimpa ofa ya dina shekhe. Wakati wanakula, padri akaagiza bia na shekhe akaagiza Fanta. Padri akamuuliza shekhe, mbona uagizi bia? Agiza tu bia. Shekhe akamwambia, it is against my faith. Padri akamjibu shekhe akamwambia, you are missing a lot. Kwa sababu walikuwa washaanza kuzoeana. Kesho yake padri akatoa ofa ya lunch pia, na ilikuwa ni buffet. Na katika buffet ile kulikuwa na kitimoto. Sahani ya padri akaweka kitimoto chake, lakini shekhe hakuchukua. Wakati wanakula, padri akamuuliza shekhe, mbona hukuchukua kitimoto my friend? Shekhe akajibu, it is against my faith. Padri akamwambia, you are missing a lot. Jioni walipanda ndege kurudi Dar. Pale Dar es Salaam sasa, wakati wanarudi, shekhe alipokelewa na mabinti zake watatu warembo. Walipofika airport, shekhe akawatambulisha mabinti zake kwa padri kwamba hawa ni mabinti zangu hawa. Padri akavutiwa kidogo na wale warembo wa shekhe. Akamwangalia padri na akagundua kwamba padri amevutiwa na binti zangu. Shekhe akamwambia, unaweza kuoa? Padri akajibu, it is against my faith. Sheikh akamwambia, you are missing a lot, a lot. Who is missing a lot? Mazungumzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanaonyesha namna gani tunaweza kukaa pamoja, kuzungumza na kucheza. Mimi nakumbuka wakati mmoja tulisafiri kwenda mbugani, mashehe na mapadri. Tulilala kule, lakini maaskofu, mashehe walilala hoteli moja, na wengine nakumbuka walilala hata chumba kimoja, ni dabo. Unafika wakati wa alfajiri, askofu anamwamsha shekhe, anambia, oh, alfajiri mzee, hakuna adhana huko porini. Amka. Nilikuwa na kina Askofu Mukiwa wakati ule.
Yaani tumefikia hapo. Baba Askofu anamwamsha Sheikh bana, alfajiri hiyo adhana huko haisikiki. Kule Arusha ile mbuga gani? Ile nyingine mbele. No. Tarangire. Ilikuwa Tarangire. Hii inaonyesha kwamba ni namna gani tumefikia hatua kubwa ya mahusiano kiasi kwamba hatuna shida. Hatuna shida katika mambo haya ya mahusiano. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa kumalizia. Nikushukuru moja kwa moja ili ukija hapa umalize hotuba yako. Lakini washukuru sana TBC ambao wako live na vyombo vingine ambavyo wako live, Watanzania wote wanatuona. Lakini washukuru ni nyote pia kwa kuhudhuria katika jambo hili kubwa. Na wale ambao hawakupata nafasi ya kutoa salamu watusamehe sana, lakini tuko pamoja nao. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa nimuombe Naibu Waziri Mkuu ambaye anafanya kazi kubwa akimsaidia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akimsaidia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kubwa zaidi akimsaidia mama yetu Daktari Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye kwa kweli anatosha katika nchi yetu, na sisi tutaendelea kumwombea Mungu. Tutaendelea kumwombea Mungu kwa sababu anayoyafanya ni mambo makubwa sana. Baada ya kusema hayo, mzee wa mukaddima, karibu utupe mukaddima, alafu kisha utupe yale ambayo umetuandalia. Na utupe mukaddima, alafu kisha utupe yale ambayo umetuandalia. Na maiki hii mheshimiwa ni maiki ya mwananchi. Tumekuwekea maiki ya mwananchi ili nawe uone namna ya kusema kwa upako mkubwa zaidi. Karibu sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.